Wengi wetu tulimshangaa Rais Samia Suluhu Hassan alipoweka bayana maono yake ya kuhakikisha tatizo la uhaba wa madarasa nchini linapungua kwa kiasi kikubwa na wanafunzi wote wa shule za sekondari na msingi wanaanza masomo yao kwa pamoja.
Na nimeambiwa kuna uhaba madarasa 11,000, waziri ndio, eh? Lakini fedha tuliyoipigia mahesabu itajenga madarasa 15,000. Ikifika Januari mwakani watoto wote wote waingie shule kwa pamoja.
Nyakati zinakwenda kasi, hatimaye majira yanatukutanisha na ndoto iliyowezekana, ambapo shule zote wilayani Ukerewe zimefunguliwa bila ya uhaba wa madarasa baada ya madarasa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kukamilika. Katika harakati za ujenzi wa vyumba vya madarasa, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Injinia Robert Gabriel kwa taaluma yake ya uhandisi aliwaelekeza wakurugenzi na wakuu wa wilaya wote kuhakikisha zoezi la ujenzi wa vyumba vya madarasa katika wilaya zao linakamilika kwa wakati. Wilayani Ukerewe, ndoto ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetimizwa. Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Kanali Dennis Mwila, kamati ya ulinzi na usalama, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ndugu Emmanuel Sherembi pamoja na wataalamu wake wakishirikiana na viongozi wa chama wameweza kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 167 na bweni moja la watoto wenye mahitaji maalum, ikiwa ni fedha ya mkopo kutoka IMF ama Uviko 19.
Yako tayari kwa ajili ya kutumika. Tumeweza kuweka vigae, tumeweza kufunga bodi, tumeweza kuweka PVC, tumeweza kuweka gata pamoja na tenki. Kwa mradi huu unakizi viwango vya Uviko kwa sababu kutakuwa kuna maji safi na usafi utazingatiwa.
Mshukuru sana sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hii nzuri na yenye kufana. Tunamwombea kazi njema na azidi kutusapoti katika swala hili la elimu. Tunahakika kwamba watoto watasoma kwa unadhifu mkubwa na kwa weledi mkubwa kutumia haya majengo ya madarasa.
Pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa vyumba 155 vya sekondari, vyumba 12 vya madarasa kwa shule shikizi, bweni moja kwa watoto wenye mahitaji maalum, Halmashauri ya wilaya ya Ukerewe imeokoa kiasi cha shilingi milioni 201, ambapo fedha hiyo imeelekezwa katika ujenzi wa matundu ya vyoo 146, ukarabati wa vyumba 16 vya madarasa na ujenzi wa ofisi za walimu, ambapo ujenzi huo upo katika hatua ya ukamilishwaji.
Tunamshukuru sana Mkurugenzi Sherembi, Mkuu wa Wilaya Kanali Mwila na Rais wetu Mama Samia kwa kutujengea madarasa mazuri, matenki ya maji, viti na meza.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana sisi wana Ukerewe. Hakika mama akiahidi anatimiza. Kazi iendelee.